Na pia vile vile kupitia utajo wa Allah au kuhifadhi swala la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unapata utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anathibitisha ya kuwa kwa utajo wake Allah ndio nyoyo zinapata nini? Zinapata utulivu, tatma'innul qulub. Wewe ambaye unaishi bila dhikri unaweza ukaona hizi habari kweli zipo. We fanya uone kama hautaupata utulivu. Ishi maisha yako kwa dhikri uone kama hautaupata utulivu. Fanya dhikri. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu waaminifu akasema ya kuwa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waaminifu ni wale ambao wanaomtaja Allah wakiwa wanasimama, wakiwa wamekaa wanamtaja Allah, wakiwa labda kwenye maradhi wamelala wanamtaja Allah na wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hapa Allah anakusudia kuwa waaminifu wanamtaja Allah na kumkumbuka Allah kwa kila hali. Kwa kila hali wao wanamkumbuka Allah. Sawa wawe kwenye hali fulani wanamkumbuka Allah. Kwa hiyo mja wa Allah unaweza ukawa kwenye shughuli zako lakini unamtaja Allah na unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mojawapo katika mambo muhimu sana na inajalia utulivu. Wewe ishi kwa dhikri, Allah ataujalia utulivu kwenye moyo wako. Hiyo ni lazima, tena hiyo haina pingamizi. Yaani ni lazima utahisi utulivu kwenye moyo wako ukiishi kwa dhikri. Hiyo ni dawa. Wewe unataka utulivu kwenye maisha yako, dawa hiyo tumekupa.